Niombe tu kuwasalimia kwa kusema habari za asubuhi viongozi, kwanza Jaji Mkuu na wageni wote ambao mmehudhuria katika kikao chetu. Waheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa majaji na wageni wote mliohudhuria katika kikao hichi, naomba pia mniruhusu niitambue itifaki ambayo imekwisha tajwa na Mheshimiwa Msajili kwa kuweza kuzingatia na kusevu muda wetu, nisirudie tena. Nawaomba nikubalie hivyo. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sote tuliofika katika kikao hiki ambacho ni muhimu sana kwetu sisi mahakama pamoja nanyi wadau muhimu sana wa mahakama hii kwa maslahi ya taifa letu. Karibuni sana hapa makao makuu ya Mahakama ya Tanzania, na kwa wale wote ambao umetoka nje ya Dodoma, naomba nichukue fursa hii pia kuwakaribisha sana Dodoma. Mheshimiwa Jaji Mkuu na wageni wote mliohudhuria kikao hiki, kikao chetu kina ajenda moja tu kuu ambayo ni kuwafahamisha au kufahamishana kuhusu mikakati ambayo Mahakama ya Tanzania na hatua ambazo inachukua katika kushughulikia mashauri ya kibiashara au kwa ujumla ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kodi, biashara, mabenki na ardhi, pamoja na yale ya ushindani wa biashara. Ni imani yangu kuwa sote tunafahamu jukumu la Mahakama ya Tanzania ambalo limeainishwa katika ibara ya 107 a ibara ndogo ya kwanza kuwa Mahakama ya Tanzania ni mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika nchi yetu. Hivyo kwa kuzingatia jukumu hilo na dira yetu, dira ya mahakama ambayo ni utoaji haki sawa kwa wote mapema ipasavyo na kutenda haki kwa kuzingatia katiba ya nchi na sheria mbalimbali za nchi ambazo zimewekwa. Tumeona kwamba ni muhimu sana kuwashirikisha wote wadau husika kama ambavyo nimesema hivyo mwanzo, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja, tunakwenda pamoja katika kuona kwamba mikakati yetu inafanikiwa na katika kushughulikia masuala yote ya kiuchumi. Hivyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa majaji na waheshimiwa wageni wote waalikwa ambao ni wadau muhimu, nimeona nianze kwa kuyazungumza hayo, na sasa niseme kwamba mahakama yetu ya Tanzania imeendelea kutimiza wajibu wake wa kikatiba kama nilivyosema, kutoa haki ipasavyo kwa kutumia mikakati na mbinu mbalimbali. Na baadhi ya mikakati tulionayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kusogeza huduma kwa wananchi kwa kujenga vituo vipya vya Mahakama Kuu mikoa ya Geita, Katavi, Lindi, Njombe, Simiyu, Singida na Songwe. Pia kufanya vikao vya kawaida na maalumu vya kusikiliza mashauri mbalimbali.
Na kusisitiza na kuhimiza uwajibikaji katika kazi. Na sio uwajibikaji tu, uwajibikaji na uadilifu. Katika kuyafanya hayo pia tumekuwa na mafanikio ya mikakati hiyo, kwani tumedhihirisha kwamba kuna kasi ya usikilizaji wa mashauri ambayo imezidi kuongezeka kwenye mashauri yote ya jinai, madai, biashara, kodi na ardhi. Mfano, mnamo mwaka 2021 wastani wa fedha za mikopo zilizokuwa zikishikiliwa na mashauri ilikuwa bilioni 175 kwa benki zenye mashauri na sasa ni bilioni 55 kwa benki. Hali ya sasa ya mashauri ya kodi, ushindani, benki, biashara na ardhi hadi tarehe 30 mwezi wa 9 2025 ni kama ifuatavyo. Idadi ya mashauri katika mahakama ya rufani, mashauri ya kodi ni 110, mashauri ya benki ni 220 na mashauri ya biashara ni 75. Idadi ya mashauri mahakama kuu na mahakama za chini, mabenki ni 717, biashara ni 238 na ardhi ni 3446. Thamani ya fedha iliyoshikiliwa na mashauri hayo husika ambayo nimeyataja ni kama ifuatavyo. Katika mahakama ya rufani, mashauri ya kodi ni shilingi bilioni 595 milioni 64 laki 4 na 10 na 82.23. Mashauri ya mabenki ni Tanzania shillings trilioni 1 bilioni 152 milioni 370 laki 646,029. Mashauri ya biashara ni trilioni 1 bilioni 585 milioni 677 laki 673,864.48. Katika mahakama kuu na mahakama ya chini, mashauri ya mabenki ni trilioni 1 na bilioni 75. Mashauri ya biashara ni trilioni 1 na bilioni 26 na mashauri ya ardhi ni trilioni 3.5. Katika yote hayo kuna athari zinazoweza kutokea iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa mapema, ikiwa ni pamoja na kiasi cha trilioni 8 bilioni 904 milioni 942 laki 947,055 kinachoshikiliwa na mashauri kinaweza kuleta athari kubwa katika bajeti ya 2025 na 2026. Pia ukwasi wa mabenki unaweza kupungua na kusababisha athari hasi katika fursa za kibiashara, ajira na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati. Aidha, mabenki yanaweza kushindwa kupunguza riba ambayo hutumika kuchochea uwekezaji hapa nchini. Na mwisho ni kutokuwavutia wawekezaji kuwekeza kwenye rasilimali ardhi zenye migogoro mahakamani. Katika yote hayo pia Naomba kueleza kwamba kuna uwezekano na utayari wa kuyasikiliza na kuyamaliza mashauri husika kwa juhudi ambazo zinafanywa na Mahakama ya Tanzania. Katika Mahakama ya Rufani, mashauri 405 yanayohusisha migogoro iliyopo mbele ya mahakama kama nilivyotaja huko juu, Mahakama ya Rufani yote yameiva na yapo tayari kusikilizwa. Katika Mahakama Kuu na mahakama za chini, kati ya mashauri 4430 yanayohusisha mabenki, biashara na rasilimali ardhi, ni mashauri 1723 yapo tayari kusikilizwa, ikiwa ni mashauri 1673 ya Mahakama Kuu na 14 ya Mahakama ya Hakimu Mkazi na 36 mahakama za wilaya. Tuna mikakati ya mahakama kusikiliza na kumaliza mashauri yaliyoiva kusikilizwa, na mikakati hiyo ni pamoja na vikao vya mahakama ya rufaa, Mahakama Kuu, division na kanda na mahakama za chini. Vitaanza kufanyika vikao kuanzia mwezi huu wa Oktoba na kumalizika mwezi Disemba mwaka huu 2025. Huo ni mkakati ambao ni thabiti na kwamba tumejipanga kuhakikisha tunamaliza mashauri hayo ifikapo Disemba. Ni matarajio yetu kwamba mkakati tuliojiwekea katika ngazi zote za mahakama na tunategemea tutatekeleza ipasavyo, na tunategemea sana ushiriki wenu nyinyi wadau wetu muhimu, ushirikiano ambao nadhani mtatupa ushirikiano mkubwa sana katika kutekeleza lengo letu hili kwa muktadha mzima wa kuhakikisha tunakuza uchumi wa nchi na kuendeleza ustawi wa wananchi na jamii ya Watanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, niliona nieleze kwa muktasari kabla sijakukaribisha. Hiki ni kikao chako, uje utueleze kwa undani hasa kile ambacho tumewaita wadau hawa muhimu waliopo mbele yetu, watusikilize na wao tuweze kuwasikiliza kwa nia njema tu ya kuhakikisha gurudumu la utendaji wa Mahakama ya Tanzania katika kuchangia ukuzaji wa uchumi wa nchi linafikiwa. Asante sana na naomba nikukaribishe Mheshimiwa Jaji Mkuu.